Ajira. Safi sana. Ndugu zangu vijana wenzangu, mimi najua kwamba michezo ni afya, michezo ni ajira, na michezo huwa inatoa vijana walio wengi. Ni ukweli au ni uongo? Kweli. Hivyo basi, mbele yenu tumekuja hapa kwa kuwapa support tukiwa timu tuliokamilika. Mbele yenu tunaye hapa mheshimiwa diwani, mbele yenu tunaye mheshimiwa mtendaji wa kwetu, mbele yenu tunaye askari kata, na mbele yenu tuko vijana wote. Huu ni upendo uliwaje jamani? Kwa hivyo nisiwe na maneno mengi, tumejipanga ili tuwakabidhi hii jezi ili tuweze kwenda kufanya vizuri. Si ni kweli? Mchezo msituangushe vijana wenzetu, inatakiwa muende mpambane ili bana tuweze kusonga mbele. Si ndio hivyo? Ndio. Basi mimi sitakuwa na mengi. Mnachotakiwa ni kwamba muende mpambane. Kwa majina mimi naitwa Chacha Soya, ni mkurugenzi wa kampuni ya Soya One, mlezi wa vijana wa kata ya Kenyamanyori, wachezaji, si ndio hivyo? Ndio. Na nina imani kwamba serikali yetu tunaiunga mkono tukiwa wote, sio kampuni ya Soya One tu, si ni kweli? Ndio. Hivyo tukiendelea kuiunga serikali mkono tutasonga mbele. Naomba vijana tushikamane, naomba vijana tuweze kuwa pamoja ili tulijenge taifa letu. Mheshimiwa Diwani.
Kwa majina naitwa Farida Joel Nchagwa. Leo tumepokea jezi mbili kutoka kwa mdau wetu wa maendeleo mwenye kampuni ya Chacha Soya One au Soya One. Binafsi ni kushukuru Soya One kwa kupokea ombi letu, kwa kupokea ombi la vijana wa kata ya Kenyamanyori. Ni wachache sana wenye mwamko. Kata ya Kenyamanyori sio kata maskini, ni kata tajiri, ni kata yenye madini na ni kata yenye wadau wengi wa maendeleo. Kwa hiyo mimi nitakachowaasa vijana, nendeni mkacheze mpira vizuri, msibaguane juu wala chini. Kenyamanyori ni moja. Kenyamanyori ni moja. Tunachohitaji Kenyamanyori ni nini? Ni ushindi. Kwa sababu kila kitu tunacho. Tuna wadau, sio kama kata zingine ambazo zinatembea zinaombaomba. Nyinyi mmetoa tu, mlitoa ombi na tayari mmeshafanya nini? Umeona leo mmepokea jezi ngapi? Mbili. Kampuni ya Soya One ni kampuni kubwa. Soya anasaidia vijana wilaya nzima hii Soya One, hii kampuni ya Soya One. Sasa inatoka kwetu na inafanya kazi kwetu na bado imetoa ajira nyingi sana kwa vijana. Soya, Mwenyezi Mungu akubariki. Ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Na tunawaomba wadau wengine wote wa maendeleo wanaohusika ndani ya mgodi wetu wa Kibaga walione hili jambo Soya alilolifanya, waweze kuwa wadhamini wa vijana ndani ya kata ya Kenyamanyori. Kenyamanyori ni moja na viongozi wote tuko pamoja na tuna mshikamano wa hali ya juu. Nendeni mkacheze mpira, tusonge mbele. Kauli yetu ni moja, ushindi ni nini? Ni lazima.
Lazima.
Mkishinda na sisi nao mtatutia nini? Moyo. Mkaonyeshe nidhamu ya hali ya juu. Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awatangulie kwenye mchezo wenu huu wa leo.
Afya, michezo,
furaha, afya, ajira.
Mimi kwa nafasi hii naitwa Assistant Inspector Zimbo, Polisi Kata Kenyamanyori. Kwanza nimshukuru sana kijana mwenzetu mkurugenzi wa Soya One Company Chacha Soya kwa kutupatia vifaa vya michezo. Hii yote inaonyesha jinsi gani na yeye yupo bega na bega na sisi kuhakikisha tunashinda leo. Slogan yetu kushinda Kushinda Kwa leo lazima tumpige Tulwa.
lazima. lazima.
Tena nyingi, tumpige nyingi leo. Furaha, afya, ajira.
Kwa majina naitwa Sylvester Seba, ni katibu wa Kenyamanyori FC. Mimi ni mshukuru sana mdau wa michezo
Soya. Kushinda Lazima.
lazima.
Mheshimiwa diwani na wote mtendaji kwa ujumla.
Naomba tuwe na ushirikiano huo. Mimi kwa upande wangu mimi, sisi tunaenda kupambana. Tujue kwamba vijana tulioko hapa tunaenda kupambana, tunachohitaji ni ushindi. Mimi nawatakia mchezo mwema.
Thomas John ni kapteni msaidizi wa timu ya Kenyamanyori. Kwa haya baadhi mazuri ambayo kijana mwenzetu ametuletea, jezi na mipira, na kuna zawadi zingine bado ataendelea kutuletea na ataendelea kuwa karibu na sisi. Kiukweli vijana sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana, tunaomba uendelee na moyo huo huo, na sio kwa sisi tu, hata kwa wengine pia walio na uhitaji kama huo. Asante sana.
Tunaenda kufanya nini? Kazi. Baada ya mpira, kazi. Kazi iende. Kazi fanyeje? Si ndio hivyo? Si ndio kauli mbiu jamani? Ndio. Kwa hivyo kinachotakiwa watu wa Mungu, mimi kwa kweli tu mumenifurahisha sana. Unajua nilikuwa wapi? Nilikuwa silali. Haki ya Mungu. Lakini kwa hiki ambacho mlichokifanya ninawapa shilingi 300,000. Ndugu zangu wachezaji, mmefanya kazi nzuri, lakini ninachowasihi na kuwaomba ni kwamba mnapotoka mahali hapa, kila mmoja anaenda sehemu husika nyumbani. Umeshaelewa? Kwa hivyo na tumesema kwamba mchezo ni afya, mchezo ni kazi, mchezo ni ajira, lakini pia inatakiwa tuwe na upatanisho, tuwe mabalozi. Tunataka tuwe pale Kinyaga, tuwe pale Kenyamanyori, kata yetu yote ya Kenyamanyori inatakiwa tuwe mabalozi. Kwa hivyo tunahitaji kufanya kazi na watu, tunahitaji kufanya kazi ya pamoja, lakini tukiwa tuna nia lengo hili moja. Kwanza moja ni kwamba serikali yetu tukufu ambayo inaongozwa na mama shupavu, Mama Samia Suluhu Hassan, Dokta. Kwa hivyo tunahitaji tumpe ushirikiano. Hiki tunachokifanya ni kwa sababu pia na sisi tunapewa ushirikiano kutoka juu. Kwa hivyo kama tunapewa ushirikiano, inatakiwa hivyo hivyo na nyie tuendelee kupeana ushirikiano ili tusonge mbele. Na pia viongozi wetu, tuna diwani wetu hapa, Mheshimiwa Farita. Nimeongea vibaya hilo jina. Ushindi. Mimi nilipata hizo taarifa, lakini nikasema lazima tutafanyaje? Tutashinda. Kwanza sisi bana, unajua huwa tunatumia ugali wa mtama. Huwa hatuli wali. Si ni ukweli? Tunatumia ugali wa nini? Hatuli chipsi. Wakati tunakuja kucheza mpira ni lazima tufanye mazoezi na tusitumie chipsi kwa wingi, maana mafuta yataingia kwenye joint. Kwa hivyo ya kwangu ni hayo. Ngoja kwanza, hakuna nitoe kwanza hela au maliza.